Welcome back. You're watching News Center. Now, the Yakunte language is fast becoming extinct, and only 7 people in Doldol, Laikipia County, can fluently speak in Yakunte, while the rest have given it up for the Maa language. Joanne Leting with more details.
It is 5 p.m. at Doldol village in Laikipia County.
Dar kesere.
Lobi Siatula's family prepare themselves for another evening. This fire keeps the cave warm, and one can easily be tempted to sleep from the warmth. Yatula is a distraught man. In his early 60s, he ponders over his native language, Yakunte, that is fast getting extinct. This he attributes to the intermarriage between the Samburu and Maasai communities.
Hii lugha hii ya Yaku ilikuwa na wenyewe zamani. Sasa wakati wale sasa watu wengine na mesa sisi nakuja kuingia ndani ya kwetu hapa, anaanza sasa kuongea hii lugha sasa ya Kimasai mpaka sisi nachanganyana. Tena wasichana naolewa na sisi yetu naolewa na hiyo watu.
Tunajaribu kufufua hii lugha na ile njia tulikuwa tunataka kuanzia classes ni karibu 7 mpaka 10 ndio wanaweza kuongea hii lugha.
The Yaaku are believed to have originated from Ethiopia after tribal clashes. They passed through northern Kenya and settled in Mukogodo indigenous forest in Laikipia more than 100 years ago. The name Mukogodo is Yakunte vocabulary meaning people who live in rocks and caves.
Anaanza kukula matunda ya msituni, nakula matunda ya msituni, anakuja sasa mpaka anaingia juu ya mamilima hii.
In the past, they were hunters, gatherers, and beekeepers. They later adopted the pastoralist culture of the Maasai in the first half of the 20th century. Some, however, still keep bees. Yakunte is among the 7 indigenous Kenyan languages that have been classified as extinct by UNESCO. But is it too late to reverse the situation?
Hii watu hii lugha yao ilikuwa imepotea, wanataka kufufua kwa ile watu kidogo nasikia sikia. Ya pili, kupata watu wa kusaidia sisi kutafuta njia ya kujenga shule.
Tungeweza kusaidiwa tupate usaidizi aidha kwa wale willing wishers ambaye inaweza serikali pia, kwa sababu wakikuja kutusaidia wasikie sauti yetu sisi tu, tangu kwa serikali zote tumewashwa. So kama anaweza kuja kujua ndio watoto wetu waongee lugha yao.
It is like through policy that if we can have a standard policy that addresses many issues, general issues of this minority community as Article 56 stated, then the issue of language will also come and also look like if you can have a rescue center, for instance, for language purpose, that will have this was.
Laikipia County Department of Culture has calendared an annual Yaaku festival to commemorate the Yaaku culture in an effort to keep the language alive. Joanne Leting, KTN News.
Now, former central bank governor